Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa upande wa mnyama Simba kuna maboresho pia, ameniambia hapa bwana, yanakwenda kufanyika mwisho wa msimu.
Ya Simba na maboresho, moja ya wachezaji
Kocha anasema kwamba kikosi chake bado hakijakamilika.
hakitoshi. Hakitoshi. Wana mpango wa kuongeza eneo la beki wakati Simba Sports. Wanaona Che Fondoh Malone, Hamza pamoja na Chamou Karaboue hawatoshi kutokana na injury, mchezaji akipata injury wanakuja kumtumia hadi Yusuf Kagoma kwenye majukumu ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo kuna haja, wanatamani kuongeza beki wakati wa kigeni, lakini pia wana mpango wa kuongeza katika eneo la kiungo ambao tunataka kuzungumza sana hapa kuhusiana na Musa Balakonte, nyota wa Sfaxien ya Tunisia na timu ya taifa ya Guinea. Lakini juu pale Simba wanapambana kupata namba 10 ambaye kwa hapa Bongo juzi ulisikia Simba wamepanda dau, wameweka milioni 850. Hii hapo ni kwa ajili ya kumpata Faisal Salum na mkataba unagonga hadi milioni 50 kwa mwezi. Ulisikia hiyo?
Ulitupa kwenye friji bovu, ndio
Nilo hapa. Wakasema kwamba Faisal ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kulipwa zaidi. Sasa pale Azam Faisal anakula milioni 23 kwa sasa. Lakini sasa Simba wanaona kwamba akimpata Faisal ni mkombozi wao. Haijalishi kwamba atafunga au atatoa assist, lakini mchezaji ambaye anaweza akafanya majukumu yote uwanjani. Na kama nikukumbusha hapo awali, Simba alikuwa anapata ugumu kutoka kwa uongozi uliopo pale Azam FC chini ya Popat, lakini pia chini ya mwenye timu, sababu mwenye timu ni Yusuf Bakhresa. Lakini walimfuata, walienda mbali wakamfuata hadi mzee Salim Said Bakhresa. Na unajua mzee Salim ana vinasaba na Simba Sports Club. Simba aliwalia yule. Kaambia bwana, sasa hivi mkimchukua itakuwa ngumu kwa sababu wana Azam wanamtegemea Faisal. Na Faisal ndio Azam anawabeba kwa kila hali. Kwa hiyo labda amalize msimu, mara baada ya kumaliza msimu mambo yanaweza akawa sawa sawa. Kwa hiyo ni story ambazo zinaendelea, lakini jaribu kufuatilia kwa ukaribu. Zaka za kazi, afisa habari wa Azam FC anasema kwamba hicho kipengele cha bilioni 1 yeye kwao hakipo. Wakati wao wanasema kwamba Faisal ili asajiliwe aende klabu nyingine kuna bilioni 1. Afisa habari Zaka za kazi anasema hakipo hicho kitu.
kipengele cha bilioni 1 kwamba ni makubaliano ya timu na timu ndio watakubaliana dau la kumng'oa Faisal Chamanga. Lakini kingine ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba yani kwamba Azam kama hajamuuza Faisal kwa timu nyingine, kuna haja ya Yanga kuhusishwa katika dili hilo.
Kwa Faisal ya sasa hicho katika vitu ambavyo wanavipinga Azam ni kwamba hicho hakipo. Hata Hashimu Ibwe alivyozungumza akasema halambi mtu, kwa maana Faisal ni mali yao na mambo kama hayo. Kwa hiyo mambo mengine ni mchezaji na klabu ndo wanajua klabu aliyotoka.
Kwa hiyo Azam FC wakimuuza Faisal hakuna fungu linakwenda Jangwani,
Yes, hicho ndicho ambacho wanakisema, lakini mkataba ni baina ya mchezaji na klabu aliyotoka, lakini pia lazima klabu anaoenda lazima pia ahusishwe. Kwa hiyo wanawezekana wanapiga danadana, lakini sisi tunasubiria kuona end of the move, yani move itaenda kuishaje. Lakini Faisal msimu ujao nilikwambia hataendelea kubaki pale Azam FC. Na nilikwambia akibaki Azam FC mimi mnipe adhabu, it's either nifagie ofisi, yani nianze kufagia kuanzia chini kule, nifagie ofisi production, nifagie studio mimi, na hata walinzi kule chini mkitaka nitafagia. Yani kama Faisal atabaki Azam FC.
utakuweka getini
Hicho ndicho ambacho najaribu kukuambia. Kwa nini? Kwa sababu naona Faisal akili yake sasa hivi iko tu msimu uishe. Yaani ndio maana hata mkataba wa Azam mpaka sasa hivi anapelekewa haja saini. Unajua mkataba aliopewa ni mzuri sana, pesa nyingi, lakini wapi? Chuma anasema mbona mna haraka sana, nitasajili tu, hataki kubaki. Kwa hiyo yeye tayari ameshachungulia anaenda wapi. Na kwenye interview yake Faisal alishawahi kuzungumza akasema yeye kwenda kama Simba wanamtaka ataenda, Yanga wakitaka arudi ataenda, klabu yoyote wakimtaka ataenda. Yeye ni mchezaji, anaweza akacheza popote.
kabisa. Na mwisho wa siku mpira ndio maisha yake.
Mwisho ndo
Tutoke hapo kwenye taarifa za usajili. David Pasco kwenye friji bovu nilikwambia kwamba hapa nitashika shilingi, kwa hiyo na Amos ama umemaliza?
Shika shilingi tuondoke, tumeshafika Bondole.
Hapa ni nyundo sasa, nyundo za friji bovu. Pamba Jiji hawako katika nafasi nzuri. Mechi ya jana, mechi muhimu, kocha Felix Minziro anaanza na Kamara, anamweka Yona Amos Beji, golikipa mwenye clean sheet nyingi mzawa.
Ngoja nimpigie, ngoja nimpigie sasa hivi. Ngoja nimpigie. Eh? Ah, hakuna hamna.
Felix Minziro kuelekea ukingoni mwa ligi.
Lakini si tumetoka kuzungumza hapo. Tulitoka kuongea mwanzo. Yaani tulitoka kuongea mwanzo. Yaani labda ungeniambia sasa tuzungumze kwenye engo gani?
Unaiona Pamba ikisalia kwenye ligi msimu huu kwa hivyo wanavyokwenda,
Uzuri wakicheza na Simba na Yanga watafungwa, lakini wakikutana na timu zingine watakomaa. Yaani utaratibu wao. Uzuri wakikutana na timu nyingine watakomaa na watashinda mechi zake. Ila wakikutana na Simba na Yanga ndio hivyo wanaonekana. Kwani Yanga waliwafunga goli ngapi Pamba?
wanapiga goli nyingi Yanga na Pamba,
Kumbukumbu imepotea. Yanga alifunga Pamba goli ngapi? Mbili. Mpaka sasa klabu ya Yanga ina mpango wa kuachana na wachezaji takriban 6.
panga linapita.
Panga ndefu linapita kwa Yanga Afrika. Wanataka kufahamu kina nani wako kwenye rada la kufekwa? Nataka kufahamu kina nani wako kwenye rada la kufekwa? Miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wanaweza kuachana nao ni pamoja na Kennedy Musonda K25. Unanisikia vizuri bwana Lusajo?
Ndio,
Unajua Kennedy Musonda mkataba wake pia unaisha na ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakudeserve kusalia. Kennedy Musonda alikuwa aondoke mapema na akasema nipeni nivunjieni mkataba, kwa sababu Yanga alikuwa anataka ampeleke kwa mkopo au afanye swap deal. Kennedy Musonda na management yake wakasema no, kama wanataka hivyo basi ni vyema, wakakubali kumpa kile ambacho anakihitaji kwenye mkataba wake, yaani avunjiwe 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 mkataba. Sijui unanisikia vizuri? Unanipata vizuri hapo?
ndio.
Sasa Yanga anamwambia okay, haina shida, haina shida, wewe utabaki, tutakulipa mshahara wako kwa wakati, tutakupa posho zako kwa wakati, lakini end of the season mkataba wako unaisha, na we baba uangalie kibarua kingine cha kufanya. Kwa hiyo bwana Kennedy Musonda sasa hivi anaangalia kibarua kingine cha kufanya. Kibarua kingine cha kufanya, unafikiria ataenda kulima? Haendi kulima, ila atatafuta timu akacheze.
Na David Pascal alikuwa ananiambia kwamba wakati Yanga wanasema Kennedy Musonda wa nini, TP Mazembe wanasema watampata lini.
TP Mazembe nao ameshaishiwa nawe sasa hivi. TP unajua TP hawashtui. Washachukua mataji mara 7 ya Champions League, lakini ni timu ambayo inatia huruma sasa hivi. Haipo, yani wameondoka huko chini kabisa kwenye hatua za makundi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo TP Mazembe sasa hivi nao wachezaji wengi wao hawapendi kukaa pale. Waangalia wachezaji namna ambavyo wengi wamekimbia ile timu. Wengi tu wameondoka na ndio maana timu inatetereka kila kukicha. Kwa hiyo Kennedy Musonda ataenda kule, lakini hata enjoy maisha kama ambavyo ameenjoy akiwa Tanzania. Of course wachezaji wengi wakitoka Tanzania wanapotea kabisa. Wanapotea kabisa. Mfano Meddie Kagere alipotoka Simba yuko wapi? Simba aliachana naye, si ndio?
Na jana nilikutana naye uwanjani.
Jana ukutana naye uwanjani anavaaje?
Hadi Kagere.
Kwani jana Namungo alikuwa anacheza?
Unazungumzia Kagere, ni nani leo nani? Namzungumzia Baleke.
Baleke anapiga misele. Baleke hata kwenye ndondo utamkuta. Ukienda huko kwenye mechi za mchangani Baleke utamkuta. Na kwa nini unafikiria waondoke? Tanzania raha baba. Kwa hiyo Kennedy Musonda ataondoka, taarifa hizo ziko za wazi kabisa. Lakini wakati huo pia
Wengine watano
taarifa ninazo za Jonas Mkude.
naye
Jonas Mkude he is no longer, wazungu wanasema he is no longer. Unajua kuna watu wananiambia David sasa hivi tumia tumia na kimombo ili watu waelewe vizuri. Kuna watu huwa hawaelewi sana Kiswahili. Na hii masuala ya kupiga mluzi Lusajo wewe unaacha, sawa? Sasa barabara hii sasa ina corrugation. Hizo kadondoshwa chini.
unaweza ukapiga mluzi ukakuta umeng'ata ulimi.
Ukangata ulimi. Hapa ni kwa mbunge gani?
Na unajua ni mwaka wa uchaguzi huu.
Bado Kojeri, Bado ni Kojeri.
Bado ni mheshimiwa. Ba?
Ukonga hiyo.
Hapa ni wapi?
Ndio tumeshaingia Kivule tayari.
Kivule ndio hii.
Ndio tunaingia.
Jamani, hii barabara pia haijawekwa vizuri. Kivule, hii barabara pia haikuwekwa vizuri. Mheshimiwa, tupia jicho hapa. Kwa hiyo Mkude pia wana mpango wa kumla kichwa akaendelea na shughuli zingine. Favor aliyompa imetosha. Unajua Yanga walimchukua Mkude sio kwa ajili ya kuwasaidia, walimchukua sababu ya favor, kumpa favor. Engineer ni mwanae. Yaani Engineer Hersi ni mshikaji wake sana Jonas Mkude. Engineer unajua ni downtown pale Kinondoni, eh? Maskani yake ni Kinondoni na Mkude maskani yake ni Kinondoni. Nikupe tu scenario fupi namna ambavyo Mkude alisajiliwa Yanga. Wakati Simba anachana na Mkude, mama yake Jonas Gerald Mkude akamfuata Engineer Hersi Said. Sasa msaidie mdogo wako baba, naomba msaidie mdogo wako. Sasa hivi ana timu, wakampa pale mwaka moja, akaendelea kupiga pale. Lakini baadaye
Akawasaidia kwenye mechi na Mamelodi, aliwasha
akawasaidia kwenye mechi ya Mamelodi, aliuwasha pale, lakini baada ya hapo hapewi mechi za mara kwa mara. Anakuja Duke Abuya huko anachukua nafasi, Khalid Aucho akiumia. Nategemea labda ukiona Khalid Aucho akiumia labda Mkude anaanza kaingia, lakini haendi pale na kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo Yanga wanaweza wasiendelee naye, lakini pia Salum Abubakar Sure Boy pia.
Babu Kaji.
Babu Kaju. Babu Kaju ni mchezaji ambaye Yanga walimchukua wakitegemea pengine angeenda kuyafanya mengi aliyofanya akiwa Azam FC. Ameenda pale Young Africans, hajaonyesha ubora wake na hatumiki, hata timu ikiwa na utaji wa wachezaji, hata wengine wakiwa na majeraha, wengine wakiwa wanahitaji msaada wa kusaidiwa fatigue, bado Babu Kaju amekuwa hapati nafasi ya mara kwa mara. Kwa hiyo ndio wachezaji ambao wako kwenye listi ambao wataenda kufekwa msimu huu ukifika ukingoni. Unanisikia vizuri eh?
Ndio nakupata vizuri.
Ehe, lakini Dennis Nkane Wonder Kid watampeleka kwa mkopo. Amekuwa hatumiki na hapati pia nafasi ya kucheza. Na of course mimi natamani pia Nkane kweli akatafute maisha sehemu zingine.
Na hili tumelizungumza David Pasco kwenye Friji Bovu mara kwa mara kwa hatima ya kiwango chake na maisha yake ya mpira.
Akacheze. Akacheze.
David Pasco, nani Dennis Nkane.
Nkane
Sasa ukiangalia Yanga wakati bado endelea kutafuta namba, Yanga wanashusha Kangalombo.
akatafute changamoto. Yes.
Ili sasa hivi unasikia tena wanamtaka Gibril Sillah. Wewe utachezea wapi?
Unachezea wapi? Lakini Yanga bado anaendelea kumfikiria kuendelea kubaki na Kibwana Shomari sababu ni multi purpose. Yaani mchezaji anaweza akacheza fullback ya kulia, fullback ya kushoto, bado akaendelea kucheza vizuri. Lakini wachezaji ambao wako kwenye rada za kuondoka ni Clement Mzize, ana ofa nyingi kama ambavyo alisema Yanga, msimu ukimalizika wataruhusu hizo ofa. Ataondoka Clementinho, lakini pia Stephane Aziz Ki ambaye tayari ana ofa nyingi na tayari yuko kwenye mazungumzo, ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka pale. Kwa hiyo Yanga wana mpango wa kuingiza wachezaji 6 wa kigeni.
Usajili huo kwa msimu huo. Na wanaotajwa hivi sasa
Mpaka sasa hivi kwa upande wa wachezaji wanaotajwa Young Africans nilikutajia hapa mwamba mmoja anaitwa Gilberto, nyota moja hatari sana, anatokea pale ligi ya Angola, unakumbuka?
amekipiga Petro de Luanda, lakini yuko Afrika Kusini hivi sasa.
Ndio. Anakiwasha huko na Young Africans wana mazungumzo naye, miongoni mwa mchezaji bora sana, anacheza eneo la winga, lakini pia kuna wakati pia anaweza akatumika kama mshambuliaji pia. Kwa hiyo wana mpango naye. Lakini mwingine ni Jibril Sillah ambaye yuko Azam FC kama ambavyo walitoka kuzungumza hapo, tulishatoka kuzungumza hapo awali. Yanga pia wanafanya mawasiliano naye kwa sababu mkataba wake unaenda kuisha na bado hajaongeza mkataba na Azam FC. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaguswa guswa, lakini vile vile pia anatajwa Keita huyu nyota huyu kutokea pale TP Mazembe, Inglabe, nyota huyu ambaye anacheza eneo la fullback ya kulia kwa maana ya Kwasi Atola. Pia Yanga anaweza akachana naye, Yao Kwasi sijamtaja, kwa hiyo Yao Kwasi Atola anaweza akapisha katika eneo hilo. Jana tulimzungumza pia huyo beki wa TP Mazembe kama unakumbuka.
Ndiyo Keita.
Kwa hiyo huyo pia anaweza akaingia Young Africans. Yanga wanataka kuongeza katika maeneo muhimu, eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kiungo wakati, lakini pia na eneo la ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji Yale yale anazungumza kuhusiana na Jonathan Sowah, kwa sababu inawezekana ni rahisi zaidi Yanga kumpata Jonathan Sowah kutokana na namna ambavyo mazungumzo yapo. Mengine yote unayosikia ni siasa siasa tu za kunogesha, lakini Yanga ni rahisi zaidi kuwa na Jonathan Sowah msimu ujao.
Na namna yeye ukaribu wake na rais wa klabu ya Yanga huenda ndio utarahisisha zaidi kwa Yanga kumpata ukaribu wa Jonathan Sowah
Ndio na Young Africans. Lakini kingine, Chama Clatous, kuna baadhi ya viongozi wanasema wamuongezee mwaka mmoja, kuna baadhi ya viongozi wanasema waachane naye. Kwa hiyo kuna mvutano unaendelea. Watu wengi wanaamini kwamba Chama amewaka kwa sababu msimu unaisha na anaenda kuwasha moto kwa sababu anatafuta mkataba. Kwa hiyo kuna watu wanaamini kwamba Chama kiwango chake hakijaisha. Kwa hiyo kuna mgawanyiko huko ndani. Kwa hiyo kuna wenye nguvu wanaweza wakambakisha Chama, wasio na nguvu wanaweza wakaacha Chama kaondoka. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa.
katika klabu ya Yanga.
Yes.
Na kwa upande